Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya stori kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na orodha ya wachezaji watano tegemeo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba ambao watakwenda kukosekana siku ya leo katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba Sports Club watakuwa wakicheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Red Arrow. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kikosi cha timu ya soka ya Simba kina mtaji wa mabao matatu, ambapo mabao hayo waliweza kuyavuna katika mchezo wa kwanza uliochezeka katika dimba la Mkapa. Siku ya leo Simba tunasema kwamba wametanguliza mguu mmoja ndani na wamebakiza mguu mwingine kuingiza ili waweze kufuzu hatua ya makundi ya kombe hili la shirikisho barani Afrika. Tunakukumbusha tu kocha chini ya kocha Pablo Franco Martini haijapoteza mchezo wowote ule, uwe wa kirafiki uwe wa kimashindano, na kimashindano yote ameweza kushinda. Ukiangalia katika ligi kuu ameshinda na michezo yote katika kombe la shirikisho ambayo walicheza chini ya kocha Pablo Franco Martini, ukiwa ni mchezo mmoja walishinda ushindi wa bao 3-0. Bwana, kama unakubaliana na mimi na unaungana na mimi kwamba siku ya leo Simba Sports Club hata iweje watakwenda kupata ushindi ugenini, kwa sababu ni uzalendo kwanza wa Kitanzania, kisha mambo mengine baadaye, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania, na ndipo tunapopata nafasi kubwa ya uwakilishi wa vilabu vinne katika mashindano makubwa ya kombe la shirikisho na klabu bingwa barani Afrika. Kuelekea katika mchezo huu siku ya leo tuweza kushuhudia wachezaji 25 na benchi la ufundi lililosafiri kuelekea kule Zambia siku ya jana liliweza kupima vipimo vya COVID-19. Kwa hiyo wachezaji hao wote 25 wapo salama kwa sababu matokeo yameweza kutoka na Simba Sports Club wachezaji wote 25 hakuna aliyekutwa na ugonjwa wa corona. Hakika wa Zambia katika hili wameweza kufanya haki na Mwenyezi Mungu aendelee kuwapigania kwa sababu wameweza kuonyesha uzalendo na mpira uchezeke tu uwanjani na sio figisu figisu zingine. Sasa kuelekea katika mchezo huu siku ya leo Simba Sports Club watakwenda kukosa huduma ya wachezaji watano kama ifuatavyo. Mchezaji wa kwanza ambaye atakosekana ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Chris Kope Mutshimba Mugalu. Chris Kope Mutshimba Mugalu ni mchezaji anayecheza nafasi ya mshambuliaji. Mchezaji huyu hataweza kucheza kwa sababu ya kupata majeraha na kikosi cha Simba. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji kwa sasa tunaona ameweza kurejea katika kikosi, lakini bado hajawa fiti 100% kuitumikia klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Chris Kope Mutshimba Mugalu siku ya leo atakosekana. Mchezaji wa pili ni Pape Ousmane Sakho. Pape Ousmane Sakho tunaona ni mmoja wa wachezaji ndani ya kikosi cha timu ya soka Simba ambao wanafanya poa, lakini inaposemekana kama mchezaji huyu aliweza kupata injury kidogo na bado hajawa fiti kuhimili mikiki mikiki ya 100% uwanjani. Ukiangalia Pape Ousmane Sakho aliweza kuonekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows na mchezo huo uliweza kumalizika baada ya Simba kupata ushindi wa bao 3-0, lakini aliingia dakika chache, inavyosemekana kwamba mchezaji huyu bado hajawa fiti 100%, ndio maana ameshindwa kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Simba. Mchezaji wa tatu ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Tadeo Lwanga, ambapo mchezaji huyu aliweza kupata majeraha ya goti, na kwa upande mwingine mara mwisho kuonekana ni katika mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambapo mchezo huo ulichezeka katika uwanja wa Mkapa na Simba kupoteza kwa bao 3-1, na mchezaji Tadeo Lwanga aliweza kutolewa nje. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu mpaka sasa bado hajakaa fiti kuweza kuendana na wachezaji wengine ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji wa nne ni Jeremia Kisubi, huyu ni goalkeeper ndani ya kikosi cha Simba, lakini mchezaji huyu bado hajaaminika katika first 11 na kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Yusufu Mwilu. Yusufu Mwilu ni mchezaji ambaye yupo katika kikosi cha Simba, lakini bado hajaweza kuhimili mikiki mikiki ya uwanjani kwa asilimia zile 100 ambazo Simba wenyewe wanaamini kwamba angeweza kuwa bora. Na mchezaji wa sita ambaye atakwenda kukosekana ni Abduli Swamadu, huyu ni kiungo mkabaji ndani ya kikosi cha Simba, lakini mpaka sasa tunavyoongea aliweza kusajiliwa akitokea Kagera, basi mpaka sasa hajaweza kupata nafasi ya kucheza katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo hiyo ndiyo orodha ya wachezaji sita ambao watakwenda kukosekana siku ya leo, lakini habari njema ni kwamba wachezaji 25 wote ambao waliweza kusafiri na kikosi cha Simba wako salama, waliweza kupima ugonjwa wa corona na kukutwa wapo safi. Bwana, hebu dondosha maoni yako siku ya leo, unaitakia Simba ushindi wa bao ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.